Uchebe, Yanga huko vizuri?
Kama unavyoniona niko bie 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 bie, nimewaka kinoma noma, mzee wa ndevu nyingi, pesa nyingi, kama kawaida, mwanaume mmoja kutoka Ludewa pale Njombe, mpango original, mzee anayejua kutunza ndevu kwa pesa nyingi kuliko klabu ya Makoro. Nipe habari leo, tunataka tupite engo gani?
Haya bwana, jezi zimeachiwa. Jezi zimezinduliwa za Young Africans kwenye michuano ya CAF Klabu Bingwa Afrika, na jezi zote tatu zimetoka. Tuanzie kwenye masuala ya jezi kwanza hapo Uchebe. Jezi za Young Africans kwako unaziona zina mvuto wa kiwango gani na ni asilimia ngapi unampa mbunifu aliyehusika kutengeneza jezi hizo, tukianzia na jezi ya nyumbani?
Mimi cha kwanza, mwandishi kutoka Bongo Headline, mimi nakupeni swali, naomba mkawaulize viongozi wa Yanga. Mmenielewa? Hizi jezi walizozileta msimu huu kwa ajili ya Champion League, yani klabu bingwa, group stage mpaka final. Hizi jezi walizozileta ni za kuchezea Champion League au UEFA?
Hili swali niende nikaulize uongozi.
Kaulize uongozi wa Yanga. Hizi jezi walizotuletea sisi Yanga tunacheza klabu bingwa au UEFA?
Unaona maana gani Uchebe?
Wewe jezi ya kiwango namna hii tunaletewa watu wa Champion League. Na tungekuwa UEFA ingekuja jezi ya kiwango gani? Nakuuliza. Tungekuwa UEFA kule. Yaani kwenye group stage unamuona Barcelona, unamkuta PSG, unamkuta Man City, unamkuta Madrid, unamkuta Yanga. Zingekuja jezi za mfumo gani? Ya kiwango gani? Kwa sababu sasa hivi tuko tu Champion League Afrika. Tunashindana na Afrika wenzetu. Hawajazinduka kwenye utengenezaji wa jezi. Sisi tumetoa jezi za viwango vya FIFA, vya UEFA. Je, tungekuwepo huko ingekuwaje? Kwa hiyo ili swali naomba kaulize. Na hii bei walioiweka naona bado sipendezwi nayo, tunaihujumu klabu ya Yanga.
Unastahili iwe shilingi ngapi?
Kwani jezi ya UEFA inauzwa shilingi ngapi?
Ulize wewe Uchebe.
Jezi ya UEFA inauzwa shilingi ngapi? Leo hii nataka kununua jezi ya UEFA labda Madrid au Barcelona, inauzwa shilingi ngapi?
Zungumzia upande wa dola na euro hapo.
Inauzwa shilingi ngapi? Convert kwa Tanzania shillings inauzwa shilingi ngapi?
Unaona Young Africans.
Inauzwa hadi 500,000. Mimi nakuaje jezi bora hii ya msimu huu imekuja Yanga ihafu iuzwe 50,000. Mimi naihujumu klabu ya Yanga. Matilio ametumia 450,000, 500,000 huko. Hayo nakuja kununua 50,000 na 450,000 naipeleka wapi? Haiwezekani. Wao wanatuonea huruma, kuna watu wanapata shida. Kuna watu hawapati yani pumzi kwao imekuwa ni kipengele baada ya kuona jezi kali ya Yanga namna hiyo.
Tuelekee sasa kwenye jezi ya ugenini, maana hiyo ndiyo jezi iliyozua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi kubwa kwenye majukwaa mbalimbali. Jezi ya ugenini kwako unaionaje? Mvuto wake kwa jinsi unavyoitazama, na kama ulipata bahati ya kuigusa, quality yake umeiona iko vipi?
Mimi nilikuwa kidogo safarini, ndio nimetoka kuingia, nimeiona jezi inazinduliwa mimi nikiwa njiani, ila natumai nitaenda sasa kwenye ile jezi niutie ule uzi mwilini mwangu, kwa sababu mimi matarajio yangu nilijua kesho anazindua mpango mzima, ila hatimaye umetoka kabla ya wakati.
Uzi wa njano.
Kwa hiyo kesho mimi utanikuta kwenye uzi mkali. Mimi nataka nikwambie uzi wote nyumbani, ugenini, third kit, hakuna uzi wa kuacha. Mimi niliwahi waambia mapema sana. Mimi nimechungulia na nimedokezwa na mtu mkali wa ndani kabisa. Ile jezi ya Yanga ya Champion League msimu huu ikitoka, unawekewa V8, unawekewa jezi ya Yanga, mtu anachukua jezi ya Yanga anaacha V8. Wote wale leo mmeona. Leo ile jezi ukienda sehemu yeyote anajua huyu jamaa bilionea. Aliyevaa jezi ya Yanga leo ya Champion League anaonekana bilionea, ana hela kuliko familia yao inajiweza. Yaani leo imeenda kuondoa mikosi na nuksi za familia zao. Msongo wa mawazo, ulikuwa na chunusi na alala si nini na nini. Yaani matatizo yote Imeenda kukufuta na kukusafisha na kuonekana
Uchebe, kwa nini jezi ya ugenini imezua gumzo? Nini ambacho wewe umekiona? Kwa nini gumzo?
na ni bora. Yaani kwa sababu ni bora zaidi. Na tena ile jezi mimi nawaambieni, tutaiuza, tutauza mpaka watu watuonee wivu kwamba hizi jezi za Yanga sasa hebu punguzeni basi. Kwa hiyo mimi niseme tu ile jezi ya away imezua gumzo kwa sababu ni bora kuliko.
Ubora wa jezi ndio umefanya ichukue nafasi kwenye majukwaa tofauti tofauti.
Leo hii nani asiyemjua Diamond? Hata watoto wadogo wanamzungumzia Diamond, si msanii mkubwa. Umenielewa? Msanii? Leo watu wa football kwa nini wanamzungumza Engineer Hersi? Kwa sababu ndio mtu. Kwa jezi iliyotolewa leo na Yanga away inatikisa. Yaani imeshika hivi mti wenye matunda ni ukitikiswa hivi matunda yana. Watu wanaongea kila mtu la kwake. Ile jezi ni kali baba. Umenielewa? Yaani tunavyokuwa tunasafiri kwenda Morocco, kwenda Algeria, sijui kwenda wapi? Morocco, Algeria na wapi? Na Misri. Tutakuwa tunapokelewa kama waheshimiwa ving'ola kwa mbele. Kwa sababu jezi yenyewe inatambulisha ni watu gani wamekuja. Umenielewa? Ina mchoro ya Afrika, ina mchoro wa nchi yetu. Wewe, alafu tena ina kodi ya kwamba tunaenda kucheza finali.
Vipi kwa wale ambao wanaitazama kwa jicho la tofauti hasa kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba jezi ya away ya Young Africans wamefeli katika eneo la kiubunifu, mpaka wanamtaja Sheria Ngowi kwamba arudi tena kwenye eneo la ubunifu kwa Young Africans?
Wanatuonea wivu. Wanatuonea wivu. Jezi ya away kama mtu umefuatilia, nawaambia tu sasa hivi hapo. We Ronaldinho Gaucho alishaivaa jezi mbovu. Nakuuliza, alishaivaa jezi mbovu? Watu hawakujua tunavyowaambia Ronaldinho Gaucho anakuja Zanzibar. Hawakujua. Umeiona jezi hiyo? Umeiona jezi? Kaiangalie Ronaldinho wakati anacheza mpira, jezi alikuwa anavaa inakuwaje? Na ikipigwa chata namba 10 hapo.
Ndio ilikuwa hiyo kama ya Young Africans.
Watu tuna akili, tunapata ni.
Ndio hivyo Uchebe.
Ndio wale nakwambia Ronaldinho Gaucho ndio mtaalamu wa football. Alikuwa anaufanya mpira anavyotaka. Alishaivaa jezi mbovu. Mwambie Kola atoe jezi yake yeyote. Kama Ronaldinho alishaivaa jezi ya Yanga na Ronaldinho Gaucho ni pacha. Doto na Kulwa ya away.
Kwa upande wako haina shida yoyote. Watu wana wivu.
Weka tiki ndefu.
Waache wivu.
Waache wivu, weka tiki hivi. Umenielewa? Jezi ya Yanga away, Ronaldinho Gaucho na jezi ile ya Yanga ni Doto na Kulwa. Hamna cha kubadilisha. Umenielewa? Inakuwakilisha nini? Maana tunaenda kufanya vizuri, iwe nyumbani iwe ugenini.
Kwa hiyo idea ilitoka kwa Ronaldinho Gaucho.
Nasema hivi, ile jezi ya away imeshamaliza. Nyumbani ni kali, tunafanya vizuri. Away ni kali, tunafanya vizuri. Yaani hii Yanga hii jezi ya Yanga hii away, ile Ronaldinho Gaucho, kama vitu alivyokuwa anavifanya Ronaldinho Gaucho uwanjani ndio mtaenda kuviona. Unajua kuna waandishi waliwahi kusanyana kumuuliza Ronaldinho Gaucho, mbona vitu unavyovifanya ni vya ajabu sana, unawezaje ndani ya sekunde moja? Akasema wewe unaona kwako ni kitu kibaya, kizito, ni kigumu, mimi kwangu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sisi tunaenda kuonyesha ulimwengu ugenini ni rahisi na nyumbani ni rahisi.